Wangu.
Wacha kusema ati angalia.
Wewe hapa mtoto wangu. Si ati sijakuwa nimekuwa vizuri nikisikiza venye mlikuwa mnapanga.
Niambie mtoto ako wapi? Kaa chini kwanza, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa hapa.
Nataka mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Sikae chini, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu, nataka kuona.
Kaa chini.
Sorry sema nikuachie mtoto utalea.
Nakwambia ukae chini.
Sorry sema utamlea. Sorry sema utamlea.
Hey.
Sarakasi.
Umemwacha wapi?
Eh?
Sorry sema
Sarakasi.
Eh?
utamlea. Sorry sema utamlea.
Hii family hatupumziki.
We. Si nimekuwa nikichungulia vizuri. Ambia bibi yako arudishe mtoto alee. Ambia bibi yako arudishe mtoto amlee.
Haya.
Nakwambia niambie mtoto, we.
Nimekwambia shuka nilikuachia.
Nini? Acha nakwambia, acha mambo ya mtoto, acha mambo ya mtoto.
Shuka nilikuachia. Mpe mtoto alee.
Ulikuwa wapi? Acha mambo ya mtoto, ulikuwa wapi?
Hapana, pewa mtoto alee. Sitaki kujua.
Acha mambo ya ulikuwa wapi?
We mwinangale kinyangala.
Nimekwambia
Ulikuwa wapi? Acha mambo ya mtoto.
pewa mtoto alee.
Ulikuwa wapi?
Hey, wewe
Ah, utamuumiza bwana,
Pewa mtoto ulee.
mdogo bwana.
utamuumiza.
Sasa
Ah, wewe
Ope mtoto alee.
mshaanza tena.
hapana.
Usimuumize.
Mimi ope mtoto alee.
Mbona
Hapana.
Ulikuwa wapi?
Nipe mtoto wangu.
Ah, ah.
Wapi mtoto wangu?
Sasa ni nini?
Ulikuwa wapi?
Sawa.
Ametoka wapi saa hii?
Ngoja basi unapewa. Ngoja.
mambo
Mnipe mtoto.
Ngoja.
pole pole kijana wangu.
Ametoka wapi?
Mumpe mtoto alee.
Siku mbili sijamuona.
Bella.
Siku mbili sijamuona. Ametoka wapi?
Pewa mtoto alee.
Mbona unamtetea?
Sitaki kujua.
Siku ametoka wapi?
Ope mtoto alee.
We Baba Gift. Baba Gift.
Nimesema pewa mtoto amlee.
Sawa.
No, hapana, hapana.
Utapigana mbele ya baba.
Hapana.
Pewa mtoto mlee.
Heshimu baba.
Sawa, ndio mtoto wako.
Nipe, shika. Zawadi.
Leta mtoto.
Watamvuruga mtoto.
Ah, ah, sawa, wacha nichukue.
Kuja baba. Shika umlee. So ulisema nataka umlee.
Unajua?
Ah.
Sweetie. Buju buju.
Haya, hebu njooni
Umetoka wapi?
Sawa.
mkae chini bwana.
Siku mbili umetoka wapi?
Aya, kaa chini.
Hebu kaeni chini.
Sitaki kujua.
Kaa chini.
Nimesema utamlea. Hata leo ni Friday na furahia naenda stare zangu.
Tafadhali.
Hey.
Wewe ukijua.
Huyu mwanamke huyu.
Utamlea. Utamlea. Utamlea.
Hebu tutulie.
So ulisema nataka mtoto ulee na nilikuachia roho safi.
Hebu tulia.
Sasa unamwitia hiki kinyangalika wake nilee mtoto. Unaita hiki kinyangalika nilee mtoto wangu. Sasa mtoto wangu ni Mchina.
Acha kuita huyu kinyangarika.
Anataka kubadilisha wake rangi.
Nishakataa hicho kitoto chako.
Labda wewe ndio kinyangarika wewe.
Juu amevaa wake zake
Nishakataa hicho mtoto
Umesikia?
sura mbaya, anataka
chako.
Umesikia wewe ndio kinyangarika wewe.
sasa ndio nakuuliza juu mmezaa watoto weusi, mnataka mchanganye wangu rangi.
Sawa?
Ndio asaidie ni baanze kuonekana kidogo.
Uko na bahati sana.
Asisi ule anga mokana wameonekana kwa kamera hizo masiku au vinyangaliko zenu mbona sijaiwaona?
Mwanaume ashapata shida zingine.
Kuna kitu mnaweza niambia. Mbona wenu sijaiwaona wenye mnashinda mkisifu na nitaka unashinda kusema mtoto.
Hata afadhali wewe umekujia hiki kitoto chako hiki ni mchina.
Angalia rangi peke yake.
Eh, kwangu
Ona.
Ndio maana
hakuna umbwa za kulisha mchina.
Ona, ona, uko na ona.
Kwangu hakuna umbwa za kuchikisha huyu mchina wako.
Hakuna kwenye nenda mtoto atamchika sasa sema anataka kukaa na mtoto.
Si upeane mtoto basi akae kwanza muongee alafu ndo utanini.
Babe.
Tafadhali.
Kumiti baba.
Je,
Hakuna siku moja mtasuluhisha mambo
Eh.
nakwambia nimepata ngori sana.
yenu kwa amani nyinyi.
Mpeane tu tafadhali.
Buju buju, high five.
Hakuna siku moja mpaka vita kwanza.
Huyu mwanamke ametoka wapi? Siku mbili sijamuona. Eh?
Mwambie we.
Ndio huyo, mwambie ndio
Nini anamaliisha
Mwambie
huyo.
mtoto Pampers?
we.
Ndio, hebu kidogo.
Eh?
Chunga na
Kuja.
Ulipanda mwenyewe yavune, yavune.
Wewe sozae wako.
Kuja.
Sozae wako.
Atapigiwa kelele.
Hata unachukua mtoto wangu unaingiza ndani ya bedroom yako kama nani?
Come. Come.
Achana na yeye.
Mtoto amekula kwanza huyo.
Sini, hata hiyo sitaki kujua. Mzai hiyo sitaki kujua.
Mimi nilikuwa nimeamua uende kwenye unaenda.
Amkulisha asimkulishe sitaki kujua.
Nilikuwa nimeamua ukae.
Sijakukujia. Ile kitu nitakuwa nahakikisha huyu mtoto nitakuwa
Nilikuwa nataka ukae hiyo Busia ulikuwa umeenda, ukae mpaka siku yenye unataka.
na mimi nitakuwa nahakikisha huyu mtoto umembeba, na kama utambeba nitaambiwa.
Wasikia saa hii inaitwa mzae.
Wewe baba, si ulikuwa unaniambia nibebe mtoto?
Na kama huyu mtoto
Umeniita kwa shida zingine.
Si ulikuwa unaniambia nibebe mtoto?
utakuwa unambeba kutoka na yeye nitaambiwa. Hata nimeambiwa umetoka naenda mama na jirani yangu amekufunga kwa mgongo.
Ulikuwa wapi?
Kama utakuwa unambeba nitakuwa naambiwa.
Ukiambiwa ulikuwa wapi? Kwa nini uko kwa nyumba ulikuwa wapi?
Hiyo ni shida yako. Soli nifukuza.
Ulikuwa wapi? Where are you?
Soli nitoa.
Eh?
Soli niambia nitoe kwa kwako ndo kanifukuza ukanichapa vibaya sana.
Kwa hivyo umeshikilia mtoto ndio okay.
Ai.
Uko na bahati sana.
Ai, amenimiss.
Fanya hivi.
Come.
Beba, beba baba, hata mimi nimebeba hiyo miaka yote nimebeba.
Kwenda huko hata wewe.
Fanya hivi.
Beba.
Kuwa mtu mwenye amani. Hebu tulia kidogo.
Beba.
Umetuita kwa nini? Au kukutuitia mtu?
Hebu kaa chini madam kidogo
We.
Nikae chini kwani
tafadhali.
Hebu kaa chini.
mbona huku ndizo nichukua mtoto wangu naingiza kwako?
Kaeni chini tusikize shida zenu kama mnataka kusaidiwa.
Ulikuwa
Mimi sina shida kwa saa hii, sina shida.
Na mimi
Shida ilikuwa ni kujionyesha mtoto na at least
Baba Zawadi.
Wewe naye kinyangalika, chukua
for 2 times
acha
maleso ya mtoto yeye ukaliwa na watu kila
nimekaa.
nikwambie kamacha.
mtu.
Yes, usisumbue.
Kwenye umetoka.
Heshimu mtoto wako.
Shughulika na watoto wako. Nashinda kila siku kiandika mtoto wangu kwenye kamera.
Chukua vitangari za mtoto wako.
Ama je labda ameenda ametoka kuongezewa pesa 800 tena.
Umeficha mtoto sura mbaya, ulizaa mtoto sura mbaya, unataka tuonekane na kila mtu.
Eh?
Kuna kitu mnanitishia mimi.
Tumeona ndio maana ukaenda kuzaa na mchina.
Haina shida hiyo sura tisa itachangamsha wale wako. Juu wako wote wanakaa giza.
Na wangu hawezi karibiana nao wako.
Wanakaa giza, sura mbaya kama kaliobeberu.
Eh. Ah, huyo wangu.
Halafu unashinda hapo ukiniambia ati sura sura.
Maneno mnayo.
Ah, wangu hawezi changanyikana na mchina.
Angalia mtoto ni kioo, mtoto mwenyewe ukimwangalia ni kama anakuita anaja kuita. Mwangalie sura, buju buju.
Mwanamke mdomo.
Babaka na baba kule, hata anti
Kaa chini kijana
Hata ule
ilibidi aende.
wangu.
mchina alikuzalisha alikuwepa juu hiyo mdomo.
Ona, Baba Gift. Baba Gift, nisikize hivi, wewe ni rafiki yangu.
Haina shida, huyu mchaina ndio huyo mwenye uko nayo. Kila saa mnashinda DNA
Peana mtoto huko ndani.
Hey.
DNA. Sasa nimekuwa hapa nikisikia ukichocha bado mambo ya DNA.
Anasikiza hizi makelele tafadhali. Peana mtoto huko ndani.
Si bado amekuwa hapa ukichocha mambo ya DNA.
Tafadhali.
Ametoka kuongezewa pesa.
Haina shida.
Tafadhali.
Ametoka kuongezewa pesa ya kuletea.
Fanya hivi, fanya hivi.
Buju buju. Kuja baba.
Ametoka kuongeza kwenda huko. Uende kwenye ulikuwa.
Kuja, huyu mtu acha nikwambie hakuna venye huyu mtoto, hakuna venye atakuwa wa mwanamke mwingine.
Umepata ameshiba? Ako sawa.
Huyu ni mtoto wangu.
Hata mimi sitaki watoto.
Naenda na yeye.
Nani mwambie nataka watoto?
Kaa nini wewe?
Narudi huku.
Sitaki watoto.
Haina shida, lakini wangu atalewa na mwanamke mwingine. Utakuwa unamlea peke yako mpaka ile wakati ambapo utatosheka nayo nirudishie.
Ati?
Utamlea wewe mwenyewe. Unaona leo venye umefungiwa kwa mgongo na jirani.
Nimesema hakuna ndovu.
Umeona venye umefungiwa kwa mgongo na jirani leo?
Sikiza, sikiza nikwambie.
Bado.
Baba Gift.
Sikiza nikwambie kamacha.
Unaona venye umefungiwa kwa mgongo na jirani?
Baba Gift.
Sikiza.
Baba Gift.
Bado.
Hakuna ndovu anaweza shindwa na ile pembe yake, sawa?
Pampers utabadilisha, haina shida.
Mimi niko sawa.
Pampers utabadilisha, maji utaosha, haina shida. Haina shida, umenipea
Aha.
We.
starehe.
Wajua kama angekuwa na akili huyu angejua maneno gani ambayo
Sishiki mtoto.
Kwanza hata masaa yangu inaisha.
yanaongewa. Na angejua situation ni nini.
Niko na time, niko na kazi yangu ya kufanya.
Wajua ubaya mnaongea kama
Pea babu yake.
Kati unaniambia ati unaita kinyangaliko yako ndio ati
Pea babu yake.
juzi umekuja mimi ukaniomba pole, ulikuwa unaongea vizuri juzi.
akusalie na mtoto.
Sasa leo umemeza ufa tena.
Mwanamke turubeta nyamazi.
Kama mbona hujamwambia kama sio vizuri achukue mtoto wangu aende akabaki na
Haya.
Nimekaa
mtoto.
Sawa.
nikazoea.
Tangu hiyo siku nilikuja uliwahi mwambia arudishe mtoto.
Ona, peana huyu mtoto uko ndani.
Nishazoea.
Peana ama umchukue umtoe. Hii makelele yote ifai mtoto hapo.
We.
Kwa sababu nini?
Afai mtoto aje, mtoto wangu amezoea kelele
Tafadhali.
Mtoto mdogo malaika huyu mnataka kumharibu na hizi hasira zenu.
yangu. Mtoto wangu amezoea kelele yangu. Kuja.
Pea Bella, pea Bella,
Mtoto amezoea babangu.
Mtamjaza pepo mbaya.
Bella chukua mtoto ukae naye huko ndani.
Bella mshikie huyu mtoto.
Kavujuvuju.
Ah.
Mtamjaza pepo mbaya huyu.
Ina shida bea mchikie kenye nilikuwa nataka confirm kana kwamba mtoto ako naye.
Mshikie.
Lakini atatoka hapa na hiki nyangalika. Wewe unakaa na zile mtoto zako zenye hata
Kuja hapa.
Mtoto ni wangu.
Nibebe hii.
hazijulikani sura.
Kwa hivyo hebu nipate jambo fulani.
Nibebe hii kitu nyeupe hivyo
Si
Mtoto ni wangu,
nipeleke
mkae chini basi.
sawa?
kwangu nitasema ni wapi?
Unaweza kaa chini, uje ubaya nyinyi hamwezi suluhisha chochote, ni kuteta.
Simsikize baba yenu basi. Amadi, hao watu wakiendelea hivi tuwatoe nje wote.
Mnafikiri kuteta kunaleta nini kwenu? Mpaka mtete.
Waende tu nje,
Haina shida.
Hebu
watapigana kelele.
Heri huyu wangu mchaina
Unajua,
Kwanza huyu.
ameonekana dunia mzima kuliko ile vinyangaliko zako zenye hata hujui zinakaa aje.
ubaya hamsikizi yoyote. Mimi nimeitwa kufanya nini hapa sasa?
Sura mbaya hata zenyewe hazijui zinakaa
Nikikwambia toa mtu unatoa, sawa?
ni sawa.
aje.
Sio sura mbaya kama baba yao.
Mimi nimefungua mlango ajiintroduce, amestorm tu in ndani.
Watoto wenyewe ni kama kwa
Sijui, sijajua ana intention gani, hata sijamjua
Mungependa solution.
Ananga adabu huyu.
bado.
Ananga adabu.
Ulikuwa nataka nijielezee kama nani?
Hata si ushukuru ametoa viatu leo.
Ulikuwa nataka nijielezee kama nani?
Unajua there's one thing umesema.
Shukuru ametoa viatu.
Najielezea kwako kama nani?
Umesema mtoto wako amezoea kelele, sio?
Ndio nimekuuliza najielezea kwako kama nani? Wewe kwanza ni nani wewe?
Na mimi nakwambia mimi sijazoea kelele.
Ile kitu imeleta hapa ni kuona mtoto wangu na kuona
Naona unaendelea kuwa na
Sijazoea.
baba yake.
adabu juu hata viatu umetoa. Naona viatu siku hizi adabu hata viatu ingine nazo.
Haina shida, nitachange tu pole pole usijali, sawa? Lakini mtoto wangu olei ngo.
Hebu nyamaza nyinyi. Usiongee kitu.
Mtoto sitaki watoto, hata bwanako nimemwambia sitaki mtoto.
Sasa naona jusahau ani venye
Bwana ya nani?
Huyo ndio nilikuwa nimeitiwa yake.
Bwana ya nani? Mimi ni bwanako. Sawa?
Wewe bibi yako ni ule.
Haina shida.
We.
Hai.
Kwa saa hii
Sijui.
Kijana ana msimamo.
Na hujaniitia hicho kitoto.
hata nikae free, hata
Sahi.
Sikuwa unaniitia hicho kitoto la nini?
nipumzike.
Sahi.
Nipumzike. Sasa mpaka amesweti makwaba.
We, nilikwambia kitu nini ilikuwa ime
Wajua swali langu, umetuita kufanya, tumeitwa kufanya nini?
Wewe, baba. Baba.
Hey.
Baba, baba nikuulize.
Tulikuwa una support hata nibebe hiyo kitoto.
Ati mlikuwa mnaitwa mchukue mtoto.
Niache siku mbili na mtu nimuite bibi yangu. Siku mbili na sijamuona.
Mbona nayo acha nikae.
Hata kama vita ilikuwa namna gani, hata kama ilikuwa ya panga, bunduki.
Sasa bibi yako gani, huyu ama huyu?
Hata kama ilikuwa vita ya bunduki.
Nani amekuacha siku mbili? Huyu ama huyu?
Huyu
Haya, hebu nikuulize basi.
Nilimwacha ama ulinifukuza? So ulinifukuza?
ulikuwa wapi?
Hii inakusumbua na nilikuwa unanifukuza niende wapi?
Labda umetoka Busia. Labda umetoka hiyo Busia.
Haina shida, popote penye nimetoka sitaki kujua, sawa? Nimekwambia mtoto utabeba, utampea maziwa, utambadilisha pampasi
Naona ukijinyonga wewe.
Aha.
mpaka ile wakati ambapo utatii.
Ehe, ehe.
Lakini mtoto wangu nikwambie, nimupate hata kwa Mama Gift nimepitia huko. Nimupate amekanyaga hiyo nyumba, hiyo nyumba nitabachoma ndani na wangu ndio nitamuokoa peke yake.
Mafunzo ni hapa hapa duniani.
Ndio mtajua mjui.
Mafunzo.
Unasikia ametoka kwangu?
Mtajua mjui.
Lakini uzuri mama ako hapo.
Nakwambia mtajua mjui. Ati alafu anaita hiyo kimwanamke anakileta hapa. Acha tu niwaambie, usipende ati mimi ni mjinga venye unanifikiria.
Acha nikwambie, sasa mafunzo ni hapa hapa duniani.
Ati unachukua mtoto wangu.
Hey. Sasa hii ni kiboko ya Mungu.
Nilikukanya kwenda pande hii.
Ati amesema aje?
Alinikanya nika
Yeye anataka uteseke na
Hataki kumuona kama Mama Gift.
Anaenda kuchomea watoto wangu.
mtoto, hataki usaidiwe.
Hataki, I mean, hataki
Hilo ni
Si
kumuona kama Mama Gift.
kweli.
mlikuwa mnasema mambo za DNA. Si mlikuwa mnasema mambo za
Haya, mambo ya dini, hebu
Acha
DNA.
ngoja kwanza.
nikwambie kitu ifanyike tu kwa watoto wangu tu hivi kidogo.
Wajua bako ukimeza ufa basi wewe ueleweki wewe.
Wewe na huyu bibi yako.
Haina shida, haina shida mzae.
Nasikia anachokuja kuchoma hiyo nyumba.
Haina shida. Haina shida, lakini nimesema wacha akae na huyu mtoto amlee.
Na baba umechukua kitu hapo.
Mimi hamjanipatia nafasi ya
Wacha akae na huyu mtoto amlee,
Umesikia
kuongea.
lakini huyu hatamlea.
akisema atachoma watoto wangu?
Mtanyamaza.
Huyu hatalea huyu.
Sijashindwa na kulea mtoto.
Utamlea.
Nitamlea na huyu.
Mimi silei huo
Nani huyu?
Huyu.
mtoto.
Vizuri amekwambia.
Silei hicho kitoto.
Hata yeye mwenyewe anajua mimi ni nani.
Silei hicho kitoto.
Hey.
Kwa nini hicho kitoto?
Mimi, wacha nikwambie.
Sasa niko wapi?
Zile mipango mnapanga hizo ni zenu.
Nilikutuma ukazae.
Kumbuka Kingwendu alisema mipango sio matumizi.
Hai.
Mnataka suluhu ya hili jambo?
Kaa tu ukijua.
Hey, unajua?
Mnataka suluhu?
Suluhu kwani hapa tuko Tanzania? Suluhu ni president wa Tanzania, acha kuniambia ujinga.
You guys, do you want a solution?
Shikiza, sikiza.
Huyu ndio ule ulikuwa unatetea, ndio anakujibu.
Oya.
Suluhu, Suluhu. Kwani hapa tuko
Unajua?
Mama anaweza kaa na mtoto.
Tanzania?
We just cheki.
Mimi
Sasa
Mimi sihitaji
wajua
Angalia.
aya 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 aya.
advice ya mtu yote.
Wewe kama cha wewe.
Hata kuninyamazisha.
Mimi hata hii mambo imenichokesha,
Itabidi ujue uko kwangu.
Sikai chini hata kama niko
imenichokesha baba.
You are in my house.
kwako.
You shut up.
Baba Gift,
Sitoki,
Amadi,
nimechoka na hii mambo yako.
nimekwambia.
huyu mtu atatoka nje.
Nitatoka kama huyu mtu ametoka na mtoto amepeleka.
Si utulie basi unyamaze.
Arudishe mtoto wangu kwa nyumba. Arudishe mtoto kwenye nyumba.
Sawa.
Arudishe mtoto kwenye nyumba.
Nyamaza, shame on you. Nyamaza ama ukae chini.
Arudishe mtoto kwa nyumba.
You either sit down or you keep quiet.
Sitoki hapo. Arudishe mtoto kwa nyumba.
Je.
Unataka kuacha mtoto wangu kama amemwachia huyu mwanamke, sitoki.
Na nimemuuliza kama uko sure mwanamke yuko
Huyu mwanamke ana nini huyu?
Arudishe mtoto wangu kwa nyumba.
karibu.
Utafanya hivi?
hata mvunjane shingo siko.
Mimi
Kaa chini.
Sikai.
nitasema hii kamera izimwe, unyoroshane hapa, shauri
Arudishe mtoto wangu.
Kaa,
yenu.
Ndivyo.
Mzee, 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 hebu
Hata mimi niko na maisha yangu.
Yes.
Nimechoka na hii familia.
simama, hebu simama.
Ai.
Kidogo na heshima, kwa heshima yako.
Najua leo naenda wapi?
Albanus, Albanus, kwa heshima ya babako. Hebu kaa chini.
Hawana heshima yote hawa.
Kwa heshima ya babako, kaa chini.
Heshima itoke wapi? Itachimbwa mpaka dhahabu.
Keti chini vizuri.
Kwani hapa sijakaa?
Keti
Acha nikae hapa.
Hapa nimeketi niko sawa.
chini vizuri. Amadi, kalisha mtu vizuri.
Acha nikae hapa.
Nimekwambia nimeketi niko sawa.
Acha nikae hapa.
Kaa vizuri.
Nimekaa niko sawa.
Kaa vizuri.
Wachana na mimi.
Kaa vizuri.
Nimekaa niko sawa.
Kwa ofisi ya watu.
Mkalishe.
Mkalishe vizuri huyu.
Eh?
Madam, I don't know, sijui kama uko normal ama umekunywa pombe.
Kijana una shida. Na kama unajua, angalia bibi yako mzuri vile alivyotulia. Na
Kaa kwa kiti
Kwani
angalia pande nyingine.
vizuri.
nikaa hivi nimekaa hii ni kiti
Nilikuchagulia hivyo hivyo.
Wewe naenda kudivorce.
nimekalia?
Mzee, let's
Kaa chini.
Divorce ndio itaamua sasa.
solve these things elderly.
Mimi sitazoea na hii makelele.
Hii ni you're just making noise.
Divorce ndio itatusaidia sasa.
So sisi pekee yetu ndio tuko hapa hivi.
Hakuna mtu ya mwana.
Nikiwa hivi niko sawa.
Ona.
Naenda kudivorce.
Please kaa tu hapa hivi.
Ati divorce.
Mama, hebu nyamazeni.
Ati
Divorce.
Cheki, nyamaza.
divorce.
O divorce ufanye nini, hiyo ni shida yako.
We, si unyamaza tu usikize babako.
Mtoto usilei.
Wewe unasikiza babako? Wacheni huyu aongee.
So tutasolve hapa, tutasolve hapa, tutasolve hapa.
Haina shida.
Mimi kuna jambo ningependa kusema lakini sijapatiwa nafasi ya kusema chochote.
Let's make this.
Aya, sema mzee.
Haya, hebu kaeni chini kidogo. Tulia tulia kijana kidogo.
Unaweza msongea huko aje akae hapa.
Wewe unaweza kaa hapo chini.
Hapa penye nimeketi nimeketi.
Amadi, mwache
Eh?
Kaa na huyo, kaa
akae
Shida yako ni
hapo.
tu.
gani?
Rudi nyuma tu, simama hapo.
Usinisumbue.
Mara mingi mumeona kama kwamba mimi napendelea upande huu. Huyu ni kwa sababu yeye ni msichana wa watu. Mara mingi mimi nishasema sina ubaya na yeye kwa sababu yeye si wangu, anipi shida mimi. Lakini kitu moja ambacho kinaonekana wazi ni kama kwamba hataki wewe Albanus, huyu mtoto ashughulikiwe na mtu mwingine
Ashughulikiwe na mtu? Ati ashughulikiwe na mtu mwingine?
ili upumzike. Hataki upumzike.
Ashughulikiwe na nani?
Si unyamaze, babako anaongea.
Hey, ashughulikiwe na mtu mwingine.
Wewe
Albanus bwana, mimi siwezi
Nimekufa.
Amadi.
nyamaza hivi babako akiongea.
Nimekufa.
Wewe na nyamaza.
Ninyamazishe mimi. Nimwekelee, anyamaze.
Nimekufa ndiye ashughulikiwe na mtu mwingine.
Mambo ya kuwekeleana si hapa. Ulipomwekelea alikuja kwangu akapiga magoti, nikampatia
Ai, mwanamke uchokangi wewe, si unyamaze kwanza dakika 2.
Hata wao umezaa, wao mada wako hawajalelewa na mtu mwingine.
Hata mimi nimekataa kulea wako.
Kwa nini mzaa anasema mtoto wangu alelewa na mtu mwingine?
Unataka alewe na nani wewe?
Nimekataa wako na roho moja.
Utamlea wewe mwenyewe.
ashameza
Either wewe
Mimi mwenyewe
ufa.
mlea ama mimi.
ukiwa wapi?
Wewe mlea ama mimi. Kwa hivyo sasa hii ni tani yako ya kulea. Lea.
Sikiza kijana,
Kitambo ifike hapo utanielezea umetoka
Hii familia sijajua.
naomba hivi, wewe sikiza, utanya
wapi. Utanielezea umetoka wapi.
Inakuhusu na nini?
mambo yao umetoka wapi?
Ulikuwa unanitoa nje.
Ni kwenu nyumbani, sio hapa.
Ulikuwa unanitoa nje niende wapi? Unashindwa.
Siku mbili sijakuona, utaniambia.
Mbona unaumwa na kutoka kwangu? Mbona unaumwa na kutoka kwangu?
Utaniambia umetoka wapi.
Nitakwambia tukiwa wapi? Nitakwambia tukiwa wapi? Leo ni Friday.
Sasa nyinyi mtafanya mimi nishikwe na pressure sasa, sababu sasa mimi naona nyinyi hampeleki mambo vizuri, kwa sababu jambo moja mungesikiza hivi, jamani, umekuja hapa ukiwa na shida, unataka suluhu.
Kwa ukijua.
Suluhu ni umeachiwa mtoto na yule mtoto hujui utafanya nini unapokwenda kazini. Sasa ndio sababu ukamuita Kate ili aje mpatane kwa roho nzuri, muongee. Na nasema unyamaze usikize, hata wewe mwenyewe unapata habari ambayo labda hujui. Akulelee mtoto uende kazi, kwa sababu
Afanye nini? Amle? Ati amlelee nimekufa.
Ndio baba.
kinyangarika wako alikuwa ashaenda,
Nataka niunganishe familia yangu. Nataka niunganishe familia yangu.
Mimi nauliza
ndivyo,
Baba, baba.
anamlea, anamuita amlee nimekufa.
na hujakosea.
Baba, ukisema nilee mtoto wa mwanamke mwingine,
Sijasema pia akuombe,
Kumbe hata vizuri uko
Mimi
wajua mpaka nyinyi wenyewe
na akili pia wewe.
siwezi lea.
Nyamaza wewe.
Usikubali.
Nyamaza.
Siwezi lea mtoto si wangu.
Usikubali.
Kwa nini nilee?
Usikubali.
Kwani mamake amekufa?
Leo ndio nimeona ati uko na akili.
Utamlea.
Siwezi lea.
Utamlea wewe.
Siwezi.
Saa zote nataka uelewe, mwanamke ako chini
Siwezi lea.
Na
ya kichwa,
Nimekuwa chini sana baba.
nitakuwa na kumonitor kabisa wewe.
lazima utii.
Mimi nitii.
Utamlea.
Nilee na mtoto?
Itabidi mtii.
Siwezi. Afadhali ni divorce.
Nitakwambia atakuwa mnono hata
Kumbe leo uko na
Afadhali
Hiyo
kuliko mimi.
divorce.
akili.
divorce si yangu mimi,
Afadhali kudivorce.
Kumbe leo uko na akili.
nipe talaka basi
Ataangaliwa mwili. Na wewe ndio
Afadhali kudivorce.
mimi.
utamlea.
Hey!
Nipe taraka.
Congratulations mom, leo uko na akili.
Wewe na nyamazie kakusamuka katitika.
Usilee mtoto wa wenyewe. Fanya hivi divorce mama.
Gilegie.
Jaribu uone.
We.
Wewe, wewe, wewe.
Vitisho yako.
We.
Wewe.
Hey, kumbe leo uko na akili.
Fanya hivi, tuwachoree mstari hapa
Ati hawezi lea.
Natumianga nyanyako.
uruke, mpigane tuone. Sababu mwasema mna nguvu, tuache kidogo mpigane tuone sinema. Mnataka hivyo?
Sajaribu, sajaribu.
Hapa kwa ofisi ya watu mnataka hivyo?
Sajaribu.
Family kwa gazeti tena? Mbona mnielewi?
Ama niwache mpigane, mwenye atashinda niende na yeye. Unatakaje? Uko sawa?
Ushaona nikipigana?
Uko sawa?
Ushasikia sasa?
Uko na ujinga wewe.
Uko sawa?
Wewe tu unapewa wewe.
Yaani we ulikuwa unatuitia uone vita.
Mnaogopana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unataka tupigane eh?
Sasa mnashinda mkirukaruka hapa mnarukia nani?
Mimi nipigane, ushaona nimepigana?
Ukae hapo na ukae hapa. Sawa? Nisione umeamka hapa tena.
Ungekuwa na akili au ungependa kugonganisha bibi zako.
Wewe una akili wewe.
Ulikuwa unatuita hapa wakutane uwapiganishe? Hebu niambie.
Mimi nataka wagongane watulie, vita iliisha.
Wewe wataka
Mzee,
Tukaongea
suluhu gani?
tunatoa solution hapa.
na wao. Ala.
Sasa nakuulizaje?
Ati mimi nipigane na bibi yako?
Na ndio sababu amewaita.
Good.
Good.
Nipigane na bibi yako.
Wewe ni wa nani?
Rudia hiyo statement tena.
Wewe ni wa nani?
Wewe ni mjinga sana wewe.
Wewe ni
Angalia,
Upigane na nani?
wa nani?
wapeleke kwa sitting room yako wakapiganie kule.
Wewe ni wa nani?
Mimi nakwambia ile maneno mmeongea hapa imenifika hapa.
Wewe ni bibi na pia yule ni bibi.
Sasa
Tena mnaanzisha kukaa mtoto ati lazima nitii.
Haina shida.
jamani,
Nitii nini?
Haina shida.
Umesikia sina kwetu?
Lakini
twende kwa njia gani?
Uliniokota.
Haina shida.
kamacha
Uliniokota.
Solinifukuza.
unazidi kunikosea.
Solinifukuza.
Unazidi kunikosea.
Hai.
Solinifukuza. Haina shida. Huyu
Busia ndio hiyo, DNA ndio hiyo.
Nakwambia ungojee divorce.
haina shida zote zote, lakini mtoto utalea.
Nimefika mwisho.
Utalea.
Ndio huu ndio wewe umeenda
Umenidharau sana.
Leo ni Friday, nitoka lini? Nitoka Wednesday, si ndio?
40 48 hours plus.
Umeenda umeoa. Nikusaidie kubeba stress zako na bibi yako. Eh?
Hiyo ni shauri yenu.
Uliniacha kwa nyumba ukaenda ukaoa.
Watu wa kelele,
Tena nikusaidie kubeba.
Utalea mtoto wangu.
mkimaliza kelele mtaniamsha.
Silei na silei mtoto wa mtu.
Sasa niwaambie,
Na kila kitu nitakuwa nakuletea.
Silei.
ni kwenda ninaenda.
Unaniletea mimi sina mikono.
Huyu mtoto okae na nitaambiwa kama hujaenda na yeye kwa nyumba. Jaribu umpeleke kwa hiyo nyumba. Jaribu umpeleke kwa hiyo nyumba.
Utakuwa wapi wewe?
Nimekwambia utajua kwa nini kuku iko wangi.
Utakuwa wapi juu hata sina shughuli na wewe, unataka kwenda tena?
Utajua kwa nini kuku iko wangi. Hata mimi sitaki kujua.
Kamacha, unatakaje?
Hata mimi sina shughuli na wewe.
Unataka akae na mtoto na wewe utakuwa
Atamlea yeye mwenyewe.
Nimekuruhusu.
unafanya nini?
Sasa alinifukuza ndani ya nyumba. Amefungia kila kitu ndani ya nyumba.
Baba, mimi nataka niunganishe watoto wangu wote.
Si nilikuelezea?
Mtoto ulimzaa.
Dadisi, nilikuja nikakuelezea.
Watoto wa nani wamixiwe na nani?
Nataka niunganishe watoto wangu wote.
Si nilikuja nikakuelezea?
Hata tukienda kotini watoto wangu napewa.
Mama Giti.
Niko na uwezo wa kulea watoto wangu.
Mama Giti. I'm sorry.
Niko na watoto kulea watoto nikiwa single mother, sawa?
Sasa mama, ulizaa wewe ukasikia uchungu wa kuzaa?
Hebu nikuulize.
Mbona leo nisikizi?
Nilizaa mtoto wangu na nikakuja kwao kama mzazi.
Eh. Kwa nini mzae kiumbe mwanze kumtesa duniani?
Amadi.
Simuongee, unanipigia kelele kwa hii masikio
Kwa sababu
Haina shida, hata ukitaka kupiga
yangu. Ongea pole
Kosea wazazi wako heshima hata siku moja.
kelele piga, piga kelele
pole.
huyu
hata wewe, wacha
Lakini naona
si mtu, ni ufa.
kujifanya.
mnanizoea.
Hoja mimi sikujui.
Ndio sitaki
Eh.
Au nijui.
kunijua zaidi.
Sasa sikiza.
Wacha kujipendekeza kwangu hata wewe.
Wajua
Ni nini unakuwa mdomo sana?
Nijipendekeze kwako na hii drama zote.
we
You better keep silent
Wewe usiniletee
unaweza beba mzigo wako
bwana.
ujinga wewe.
ukautoa nje kwanza tukapata suluhu.
Mimi sipendangi hivi.
Wacha nikwambie mzae, nilikuja kwako vizuri nikakuelezea venye kijana wako alinipiga na akanitoa nje
Kweli mbai ni mzizi.
Na nikakutetea sana, ungepigwa na
akanifukuza. Sawa? Mbona hukumwambia anirudishie mtoto nikae kwa nyumba ya mtoto?
asante ya unaona, asante ya punda mateke.
Mbona hukuenda huko na uniambia nampigia simu, ulimpigia?
Mimi mwenyewe nilimchukua vizuri.
Ulinipigia simu? Sawa basi, nikakuja vizuri nikakwambia, mwambie anirudishie mtoto, mtoto wangu ananyonya. Umekataa.
Laiti ningejua.
Saa hii sasa ndio unajifanya hata unaniuliza hapa sasa nataka aje.
Huyu.
Akae na yeye amlee, lakini mtoto wangu atalewa na mwanamke mwingine, mkao ukijua.
Je, nilikuwa nafikiri
Ekuwa ule bibi yako, ekuwa wewe ama ekuwa yeye.
Wampenda
nitaondoka hapa.
Hakuna mtu mwenye atakaa.
huyo mtoto?
Mtoto wangu
Huyo wampenda?
Unaona hii?
mbona nisimpende na mtoto wangu? Si mlikuwa mnamuita Mchina?
Eh.
Unaona hii kusukwa?
Leo umeona mtoto wangu atisi, umeona hiyo sura?
Hii kusukwa ilikuwa ya juzi.
Atisi niliwasaidia na nikawaletea
Wampenda lakini hutaki kumlea.
Baba, baba.
vizuri, niliwasaidia nikawaletea.
Ulimzaa ili utese huyu naye, sababu naona hivyo unataka akae naye.
Nimtesaje? Mimi na nani?
Alikuwa anataka kiunganishi.
Pia wewe mzee naona pia wewe chikanishangi.
Ushaona? Mimi nalipata vizuri kwa sababu wewe unataka akae naye, aende kazini naye, aende kwa choo naye, yani akila.
Acha sasa nikwambie. Na sasa basi, mbona asinirudishe kwa nyumba nikae na mtoto wangu? Mbona nisikae kwa nyumba na mtoto wangu? Kwa nini ananifukuza kwa nyumba?
Unajua sheria?
Kwa nini mimi sheria, mtoto anafaa kukaa na mama miaka 18, si ni ukweli?
Sheria waijua? Sheria ya Kenya si kama ya Uganda nafikiri. Miaka 18.
Sio mingi.
Kwa nini sasa yeye ameninyang'anya mtoto wangu, amenifukuza kwa nyumba na hataki kunipea mtoto?
Na mwanamke si ukae chini hata siku moja.
Mbona wewe usinisikize?
Acha hiyo miaka 18, the rest of his life Zawadi atakuwa smart. Sawa? Lakini sitaki kitu kingine na wewe.
Ama mtaenda kotini mkapate suluhu.
Wacha tu nikwambie, mtoto lazima atakaa na mimi. Na atakaa naye ndani ya nyumba, sawa?
Wewe kwanza unajua mtoto ni mdogo
Atakuwa wangu baba.
Lakini mtoto
anafaa kuwa na mamake.
Atakaa na wewe ukirandaranda huku mara
Huyu mtoto anafaa hata
mimi
kule mara kule.
akienda kotini anafaa kuwa na
amenifukuza.
Siwezi kubali akae na
mamake.
Si mimi
huyu, siwezi kubali.
Huyu mtoto
amenifukuza.
Na sasa
ako underage na anafaa kuishi na mamake. Unasikia?
Si mimi amenifukuza.
Hata kotini ni mtoto wa mama.
Hapana.
alipokufukuza ukaacha mtoto.
Mimi nitakuwa wapi?
Si nilikuja hapa nikakuelezea kama mzazi ulisaidia
Nani?
Mimi sitaki story za huyu.
nini?
Ukawacha mtoto.
Kabisa.
Wewe ulisaidia nini kama mzazi?
Sasa
Sitaki stori zake lakini
Sitaki.
Hakuna suluhu.
itabidi uishi na yeye.
oya, hapa tutasikizanaje?
Kama mzazi, ona.
Everyone is talking, you see?
Hapana kijana pia nisikize.
Eh?
Sikiza.
Mimi kama mimi tulikosana mzee, si ndio?
Wewe unasikia? Yeye ndiye uongea.
Ni sawa.
Mzee akanipiga.
Babu, acha
Kwa hivyo kuzaa mtoto ilikuwa
Kwa
akaongee.
kiunganishi.
familia yako wanawake ndio wanaongea.
Wacha nikwambie, mzee pia saa zingine sikiza. Mimi tulikosana kijana, si ndio?
Unajua pia kuna uchungu ya mtoto, eh?
Mimi niko na uchungu kama mtoto mzazi, sawa?
Anakaa chini.
Mm.
Mimi tulikosana mzee wangu, si ndio? Akanipiga akanifukuza kwa nyumba. Akajifungia na mtoto, akafukuza paka mfanyakazi.
Sasa hiyo story yote wachana nayo.
Unasikia?
Mm.
Mimi nikajitolea nikaenda paka kwa mzazi penye wazazi wake penye wako. Nikawaelezea nikawaomba tu niende wamuongeleshe juu mtoto ananyonya. Banifungulie mlango.
Na tulipomuongelesha mbona hutaki kujua tuliongea nini?
Nifanye nini? Nirudi kwa nyumba.
Hauna time.
Mzee
Tulia
We baba.
hakuwahi ongelesha huyu kijana.
kwanza, acha.
We mimi naenda.
Kijana nikirudi kwake bado ananifungia hii
Ngoja kidogo.
Mimi naenda, mimi hakuna kitu
nje. Alafu saizi
Oya,
nasikiza hapa.
Sasa
tunyamaze
anaita mwanamke mwingine
umenileta.
tumsikize huyu.
atampee mtoto wangu aende amlee.
Hii ni kelele, twende.
Mimi nimekufa nilee mtoto.
Unajua?
Baba twende.
Nimekufa.
Tunaenda sasa.
Haya, iko hivi.
Je.
Unajua
We tukienda
Baba, kaa chini kwanza.
Je.
tukienda si au umetuitia nini sasa?
Mmetuita?
Suluhisho bado hamna.
Ana hujasikiza.
Hata hao wako na right hawa kuenda.
Utapata suluhu aje kama usikizi?
Haina shida.
Cause
Juu sasa
So
mtoto si
hatutaweza.
mimi basi mimi
wao, mtoto anafaa kana
Sasa mnaniachaje jameni, hakuna kitu mmemsoa.
nimeenda juu. Sasa amesema nipei mtoto.
Sasa itasolviwaje kama
Sawa basi.
We tuache watu.
Huyu siendi na wewe.
Nipe basi mtoto wangu.
Wewe tatua mashida zako.
Nipe mtoto niende na mtoto wangu.
Je, wewe mtaongea, wacha
So nipe mtoto.
Tunaona hivi?
twende ama unaona aje?
Acha twende.
Twende, wacha wasuluhishe peke yao. Juu hapa hakuna kesi nihusu
Nipe mtoto wangu.
Hakutaka suluhu.
hapa.
Nipe nafasi niongee dakika moja.
Hapa hakuna.
Kwa hivyo kuzalia ilikuwa kiunganishi.
Si unyamaze.
Nipe
Ulikuwa unataka
Sasa unaona?
mtoto wangu.
wewe tutundikane.
Ona.
Hawataki suluhu.
So nipatie mtoto wangu niende na
Hebu
Suluhisho nikaa kimaisha
yeye.
kaa chini, hebu kaa chini.
na wewe.
Kaa chini wakujibu.
Okay.
Kaa chini.
Anipe mtoto wangu niende na yeye.
Kama cha, kaa chini.
Ya, mtoto anafaa kaa na mama kwanza.
Sawa.
Anipe mtoto wangu niende na yeye.
Sawa, haya.
It's okay.
Tafadhali. Mzee amesimama, wacheni mzee aongee.
Hamtaki suluhu.
Mimi wachana na mimi.
Ah, wacha mzee aongee.
Anipe mtoto niende na yeye, nataka tu mtoto wangu.
Nitampiga kofi. Mazee, I will slap you. I will just slap you.
Nipe mtoto wangu niende na yeye.
Kama wewe kama huwezi control family yako, I will control it for you.
Huyu mtoto sio wewe umemzaa. Hata umelea watoto wako.
Tunaenda jumia, hakuna kitu nasuluhisha hapa. Hii kasuku ikiwa hapa hakuna kitu naweza ongelea.
Wewe.
Wacha kuniita kasuku wewe.
Hapana, hiyo sitaki.
Wewe, wacha kuniita kasuku.
Hiyo sitaki.
Wewe na wewe.
Hiyo sitaki.
Kwa nini ananiita kasuku?
We.
Sitaki.
We.
Baby,
Kwa nini ananiita kasuku?
We.
kaa.
Niko na right ya kudai mtoto wangu.
Hapana, kaa. Kaa chini. Kaa chini.
Naweza daisha mtoto wangu.
Sasa ndio. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Jeje.
Yaani wewe utasaidiwa kulea mabibi zako.
Mwachilie.
Kwa nini wengi hivyo?
Niko na right ya kuitisha mtoto wangu.
Wataka angalia.
Nini mbaya sana?
Wewe nakugonga wewe.
Niachilie. Niachilie kwa piana bibi yako.
Ushaona uchizi.
Kaa chini, kaa chini, kama uko na masikio
Mimi nataka tu mtoto wangu.
Kama tukae huko.
mzuri. Kama uko na masikio mzuri.
Hata nimeona mmenidharau sana.
Amadi, huyu mtu asipite hapo tena.
Kama uko na masikio
Sawa.
Mtu asipite hapo.
mzuri ukae chini, sawa? Ukae chini.
Sawa.
Nakwambia ngojea divorce.
Ama unikumbuke mimi ni nani, sawa?
Hii wiki inakuja ngojea divorce.
Kaa chini.
Nimekwambia hivyo.
Na wewe uamke hapo.
Jamaa,
Amka.
Mimi nataka mtoto wangu.
na hebu nikwambie kitu.
Nataka mtoto wangu.
Mimi
Wewe niulize, haya, huyu ametokea wapi? Na ulikuwa umesema amepotea.
Na ulikuwa umesema hayuko karibu.
Ametokea wapi?
hata nina maswali mengi kuliko hayo.
Umetoka wapi?
Haya basi nyamazeni, mzee ongee, mzee simama.
Nina maswali mengi kuliko hayo.
Simama ongee. Mzee simama, ongea.
Unasikia? Hebu sikizeni.
Haya.
Na mwache ujinga. Mtaacha ujinga. Huyu ni bibi yako.
Kabisa.
Na ulimpiga.
Mbaya sana.
Akaenda. Si ndio? Akakuachia mtoto. Ukijua kwamba mtoto anataka kulewa. Si ndio? Ulijua hivyo? Sasa ukampigia huyu simu. Nikakuja na yeye mimi. Tulipokuja hapo atakaje? Nimekwambia mbembeleze yule kama unataka kulelea mtoto. Haukubembelezana. Wajifanya kila kitu wewe mwenyewe wajua.
Anisikii chochote.
Hebu sikiza. Kwanza huyu mara ya mwisho nilipomuona hapa, nasikia alikuwa akiongana na mtoto asifanyiwe DNA.
Si ndio hapo?
Hizo siingilii. Sawa? Alikokwenda na alikolala mimi sijui. Hiyo shida ya kusema apimwe kisonono, apimwe nini huko siko. Lakini ulipoitana hapa ulikuwa unataka suluhu ya usaidiwe mtoto ili uende ukafanye kazi, kweli?
Hey. Hadi nipime kisonono.
Na ulikuwa unataka mtoto wako akae na nani?
Nimeelewa hiyo, nimeelewa.
Ulikuwa unataka akae na bibi yako wa kwanza, si ndio?
Anakaa naye juu mimi nimekufa.
Ulikuwa unataka hivyo.
Mimi nimekufa.
Sawa?
Si unyamaze mzee ongee.
Sasa huyu alipokuja,
Hapana, nimekufa. Mbona anainsist akae ule akae na mtoto wangu?
Si ungoje. Ule pia si anamuongelelea na ananyamaza, si unyamaze.
sawa?
Ah.
Alipokuja huyu anasema nini? Hataki usaidiwe mtoto, kumaanisha mtoto alikuzalia upate gharama zake, mtoto ahare, ashikwe na ugonjwa, uache kwenda kazi, sawa? Ili ukae na mtoto, sababu hataki usaidiwe. Mateso ndugu yangu.
Kabla sijatoka kwa hiyo nyumba alikuwa analea huyu mtoto.
Hebu nikuulize
Kabla sijatoka kwa hiyo nyumba alikuwa anakaa na huyu mtoto.
wewe,
Leo jana ndiye alianza kukaa na yeye.
Nyamaza wewe.
ulipoangalia dunia yote,
Wewe sikia baba ongea wewe. Wewe nyamaza baba akiongea.
Hizo siku zote sionekana na huyu mtoto tukiwa ndani ya nyumba.
Wewe nyamaza baba akiongea wewe.
Mbona anasema ati mtoto atakuzuia kwenda kazi?
Simniruhusu. Amadi, niruhusu nidili na yeye.
nauliza wewe ulipo kijana wangu wanisurprise, wewe wanishangaza, ulitembea hivi, utanyamaza ama nikuwekelee pia wewe?
Asikiangi juzi ilikuwa vita tu. Nilimgonga nikaacha kama amekufa. Hata sijui hiyo nguvu ya kwenda huko anatoa wapi.
Mwekelee baba, unajua uko na chance ya kuwachapa.
Sikiza, aidha unyamaze ama nikuwekelee ama nende zangu, hivyo tu.
Wananisumbua hapa.
Mimi sikuja hapa kuharibu wakati bwana. Angalia wewe unanyamaza ni hivi.
Ningejua na kwa hizi kelele singekuja.
Unajua kila mtu hapa nimeona dadi unaongea hivyo juu kwa sababu huyu ni kijana yako. Lakini ngoja tu nikwambie mimi ndio nimezaa huyu mtoto na mimi ndio najua uchungu ya huyu mtoto, sawa?
Mimi ungejua uchungu wa mtoto ungependa kukaa naye.
Mimi ndio nilibeba mimba miezi 9. Kwa nini kama basi napenda kwa mbona nilikuletea ripoti the first day?
Wewe ni kama ndege unawezana kwenda zako.
Haina shida, lakini siku ya kwanza nikwambia mtoto wangu amefungiwa ndani ya nyumba. Mbona kwenda ukamwambia nipatie mtoto wangu? Mbona tangu hiyo siku kwa namba mbona hujai niambia tumeongea hivi?
Sasa
Halafu sasa hivi mnajificha, mnakuja huku mchukue mtoto wangu.
unakaa hapa kusikiza, ungekaa hapo ungepata mambo mengi ambayo haujui.
Sitaki kujua ile kitu nataka sasa kujua ni mtoto wangu venye tabeba, nitakaa na mtoto wangu.
Lakini hataki kujua. Kwa hivyo mtoto akataka na nani?
Mtoto wangu atakaa na mimi ama babake. Sasa yeye mwenyewe mbona anakuita?
Na mbona unamturudishia babake wewe?
Mbona basa Siedi alifungia mtoto ndani ya nyumba.
Ueleweki mtoto. Mtoto umepewa mtoto, ukachukua mtoto
Alifungia mtoto ndani ya nyumba. Ai we,
Hizo ni
ukamrudisha.
hata wewe umelea watoto wako.
maongo zake anaongea hivi.
Sasa najua jambo moja, huyu si mwanamke.
We baba, baba, daddy, dad.
Wacha nikwambie, basi mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume, kama mimi sio mwanamke, mimi ni mwanaume, lakini
Waona ni wakarate huyu.
Unanisikia?
mimi ni yule mwanaume mwenye anazaa watoto.
Nasikia dad?
Nasikia. Wajua mimi wajua na
Dad, hakuna kitu za kusuluhisha mbele ya hii kasuku.
Babake anaongelesha baba hivyo.
Haina shida.
Tushike njia zetu twende asuluhishe na bwanake.
wewe wataka maji baridi ama wataka maji moto wewe? Hebu tuambie.
Maji moto pia iko na advantage yake.
Hebu twende.
Kwanza sasa ni wakati wa baridi, kwa hivyo mimi naweza mpea joto.
Hebu niambie. Nimeshakwambia maji moto ni gani mara mingi.
Kwa hivyo sasa hivi naweza mpea joto na ndio naona sasa hivi anaumwa, amelala wapi?
Kwako kwa nyumba. Kwako nyumba uliozaliwa, ushamwona mama na baba wanafanya hivi?
Amelala wapi siku mbili? Kama nitaki mbona unashinda kuulizia penye nimelala hizo siku mbili?
Wewe twende, twende.
Wewe ni mtoto wangu kweli wa damu wewe?
Ai nyenye amelala wapi?
Baba twende.
Hakuna kitu unanitishia.
Mimi ni mtoto wako
Nashindwa, wewe ni mtoto wangu.
Ati na wewe
baba.
Wewe
umesikia mtoto wako
Baba
nyamaza,
ako hapa?
nitakuacha.
mbona kitu kinyamazi hichi? Kwenda huko.
Siwezi nyamaza hadi umesikia?
Wewe utanyamaza?
Siwezi nyamaza.
Utanyamaza ama nikuwekelee?
Hapana, hapana.
Ya nyamaza. Huyu utanyamaza, sikiza.
Twende baba.
Hata nilelea mtoto.
Ngoja kidogo.
Baba twende.
Hata nilelea mtoto wangu, niko hai.
Ngoja tuachili debe na kichwa, halina kitu hili. Hii kichwa hakuna kitu. Acha tuliache na kitu kidogo.
Nimesema hii malaya yenu atalea mtoto wangu.
Hawezi sikia.
Asikiza.
Na usiniite malaya.
Sasa mshaona mtavunja
Ah, sawa sawa, hapana hapana.
Usiniite malaya.
TV za watu. Family gani?
Achana na mimi.
Family gani?
Mweke huko kando.
Watoeni nje.
Mweke huko kando.
Family gani?
Achana na mimi wewe.
Mnavunja kila kitu kwa nyumba za watu.
Tulia huko, tulia huko.
Nyi wewe uleta meeting huku, ukani kulipeleka kwako
Mimi nimekwambia
Nipe
Niite
ushike
mtoto
ukavunja vitu zako.
malaya tena siku.
niende.
Unakuja kuvunja vitu zako.
Twende malaya mkubwa
Vitu za
Uliambia bibi yako mimi ni malaya?
wewe.
watu unavunja.
Malaya mkubwa wewe.
Sasa unasikia?
Nenda lee watoto wako.
Haya, ilitenda kwa gazeti neno malaya. Nani amesema lije huku? Wewe umeileta family huku, sio mimi.
Wewe ndio umetuletea hii aibu yote.
Na nimekuja hapo kukuambia hivi, umeileta family mahali ambapo itaenda kwa gazeti malaya, historia ya malaya imetoka hapo.
Hakuna mtu atalea mtoto wangu.
Eh.
Hakuna mtu atalea mtoto wangu, niko hai.
Ushaona? Suluhu ni gani?
wao wawili hakuna malaya ndani yao.
Najaribu kupatia suluhu, najaribu kupatia suluhu, lakini hausikizi.
Niko hai, hakuna mwenye atalea, hakuna mwenye atalea mtoto wangu.
Wewe ungependa suluhu, ungenitafuta mimi ama ukamtafuta huyu.
Tulia.
Twende.
Ungemtafuta huyu, itabidi tuende.
Twende ama nikuache? Twende.
Sawa?
Hautalea mtoto wangu.
Unakomani baba?
Tunaenda.
Unakomani baba?
Kwani wewe unajua babako wewe?
Twende.
Ungejua babako ungeongea naye.
Mbona bibi yako ananiita malaya mbele ya babako na uoni hiyo?
Au mjui babako wewe?
Una akili?
Hamutalea mtoto wangu.
Wewe ni malaya.
Hamutalea mtoto wangu.
Unamjua babako?
Wewe, mbona unaongea pole pole? Yeye ndio malaya. Na unaongea pole pole unamuogopa.
Haina shida.
Unajua babako?
Enda.
Malaya pia ni kazi kama mimi ni malaya.
Angalia, unajua babako?
We.
Ukitaka babako siku moja utamtafuta.
Baba.
Je, tutaongea?
Yeah.
Utamtafuta babako akupe suluhu.
Wacha hatuwezi maliza hiyo.
Sasa hii wewe hujui mambo ya faida ya babako.
Msiende bila suluhisho. Mbona mnaniacha bila suluhisho?
Mimi mamako sijamlea hivyo. Naangalia umetoka katika familia ambayo haijakuwa hivyo.
Nitahakikisha huyu mtoto ataingia kwa hiyo nyumba ya Mama Gift.
Wanishangaza sana.
Wakitoka na mimi nitawafuata.
Usije.
Mtoto atabaki na yeye.
Je, nishikie mtu ndio upigie atoke.
Haina shida.
Sawa.
Nikutoka nitatoka lakini sitoki na nini. Hivyo nipe mtoto ama kae na yeye.
Ah ah.
Umetoka wapi?
Msivuruganie hapa.
Umetoka wapi saa hizi?
Endeni mkapiganie kwenu, mko na kwenu mnaweza pigania, si hapa kwangu.
Umetoka wapi saa hizi? Ulikuwa wapi siku mbili?
Nimechoka na hizi madrama zenu. Nani?
Umetoka wapi nakuuliza?
Amadi, tusaidiane hawa watoto watu nje.
Eh?
Umetoka wapi?
Kama ndio kitu tufanye.
Achana na mimi.
Ametoka wapi? Muulize ametoka wapi.
Vitu zenyu hatufai kusikiza hapa.
Kabla hujanikaribia, muulize ametoka wapi.
Vitu zenyu hatufai kusikiza hapa hivi. Hiyo ndio nyinyi mtasolve huko.
Kama utaulizana vizuri wakiwa
Umetoka wapi?
Unajua ulikuja hapa kutafuta msaada.
wamekaa chini, uulizane.
Umetoka wapi? Hmm? Siku mbili ametoka wapi?
Usile ni sawa, hiyo utamuuliza
Haya, sema umetoka wapi?
Mimi najifungia mtoto Pampers.
mkifika.
Wacha Amadi uulizane, lakini usilete vita.
Ni sawa, ni sawa.
Usimpige. Haya, muulize ndo huyu.
Usivuruge.
Yeye mwenyewe ndiye alinipiga akanifukuza kwa nyumba.
Ukaenda wapi?
Hiyo sawa, nataka kujua ni kwenye nilienda.
Ukaenda Busia?
Yeye ndo anauliza.
Ulikuwa na Busia ama ulikuwa umeenda kuongelea pesa?
Hiyo sikusumbue kwenye nilienda, kwenye nilienda sikusumbue. Ulikuwa unanifukuza niende wapi? Ulikuwa unanifukuza na mtoto, unabaki na mtoto niende wapi?
Ah ah.
Ah ah ah.
Unajua?
Haina shida.
We bro, usionyeshane
Haina shida.
Si ndio?
ukali hapa hivi sasa.
At this
Haina shida.
Enda ukaonyeshane ukali kwako.
Wewe.
Mtoto utalea.
Enda ukaonyeshane ukali kwako.
Mtoto utalea. Kama ulikuwa umejua umemitia hiyo kinyangaliko chako ndio kikubebee, utalea na nikutoka ninatoka utalea.
Sawa, tulia, tulia ndugu yangu.
So umesema nisikae kwa nyumba, utamlea.
Sijashinda na mtoto mimi. Sijashinda na mtoto.
Utamlea.
Ah ah.
Sijashinda na mtoto. Mimi hamwezi nishika mimi. Huyu ni nani huyu? Sijashinda na mtoto. Nikuja naye na arudi naye pia.
Na si umpe mtoto wake basi kama ndivyo.
Siendi.
Hmm? Unajua pia mimi nafikiria labda mlikuwa mmepanga na yeye tu akae hapa nje nini? Juu ametokea wapi?
Hii dunia imenikalia. Imeanza kunikalia. Yaani hata babangu anasaid na pande ya mama Gift sasa. Hataki kuenda na mtoto.
Oh, huwezi force mtu, huwezi force mwanamke mwenye ako na watoto wake.
Ama je nikuachie?
Unaniachia kwani mtoto wangu? Hey.
unajua wewe kwanza ulimpiga bibi yako akatoroka. Ndio anatoroka usalama wake. Sasa tena amekuja unaanza kumuuliza ametoka wapi?
Acha nikwambie.
Alikuwa anatoroka usalama wake.
Acha niwaambie.
Then
Nyinyi wanaume si ndio?
Wanaume.
Nikienda kwa nyumba ifike kesho kabla hajakuja, nitaoa watatu. Hawanisikizi wote, sawa? Huyu ako na siku mbili hajafika kwa nyumba. Nitatafutia huyu mtoto mama ya kumlea huyu.
Uwe watatu. Tena umzae mtoto wa watoto tena aanze kupata
Okay, si watatu, msichana ya nyumba. Msichana.
Tumesema utaoa.
utaoa mtoto.
Au utaoa msichana wa nyumba.
Umzalishe pia.
Si umeniambia nitafika kinini kizao kigani?
Sijakwambia hivyo.
Umeniambia hata naweza kuwa na wasaba.
Suluhisha yenye uko nayo kwanza before uanze kujiongeza ingine sana.
Wasaba. Hey. Nilikuwa nafikiri leo ndio itakuwa solution day, lakini bado kinaumana.
I thought nimeona mambo mengi.
Lakini
Mtoto ndio huyo, Pampers kumbadilisha.
hii make sense. Ana, Bella, leta mtoto watu.
Unaona?
Tuwapee waende. Sasa tu nikupee mtoto wako wewe, wewe utaenda tu kujipanga vile utajipanga.
Sijashindwa, kwani ndovu anashindangwa na pembe yake wewe?
Exactly.
Sijashindwa, mpatie mtoto wangu.
Lakini kuwa na heshima at least babako akiwa
Na mbona nimekuwa na heshima all through, lakini hawa wanawake hawanisikizi.
Wa control. Wa control.
Ah.
Ungeamuka upige slap mmoja, mwingine umpige slap wanyamaze wote. Uambie babangu akiongea mnyamaze. Wewe umetulia tu.
Amadi, kazi yako ni gani?
Hmm?
Ah, umeniambia wewe ni bouncer, kazi yako ni gani? Ama ni kubounce?
Si kuwapiga, ni kuwatuliza.
Mimi nilikuja hapa ku nini?
Kutetea huyu?
Kutafuta amani.
Kutafuta amani. Kwanza the big reason ilikuwa kumdefend because mnavuru hapo kwanza mko kwake.
Unitetei?
You see the drama you are causing here.
Kila vile yangu hapa.
Ufunge mgongo.
Toto.
So tunafunga na nini na
Bella. Mtoto ako sawa, amekula kula. Haki hii dunia hii. Shit.
Sio unakaa unakuwa na mtoto na hiyo hasira.
Come baby. Toto. Kuja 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 kuja. Mbali kuweka kwa bag. Come, come, come.
Mbebea kofia.
Ah. Mtoto ana furaha. Hata hajui kama mama yake hayuko around. Ukimwangalia hivi anakaa kweli ni kama kuna shida iko mahali. Hey. Bouncer. Tulikupatana. Sasa. See you soon. Je, hujanisaidia leo wewe, toka na wewe.
Sasa nakusaidia aje kama wewe mwenyewe huwezi defend?
Enda huko.
Huwezi defend nini?
Ulianza maneno na huwezi malizia.
Nani alianza? Si ni wewe? Wewe unaleta wanawake wawili mahali pamoja na expect wanaelewana kweli?
Ah.
Acha nikusaidie. Utoke. Good night. Man, good day. Man, nice day. Amadi.
Yeah.
Shukran sana bwana. We?
I thought nimeona mambo lakini kumbe sijaona mambo.
Eh? Uliacha Ezekiel akiwa mkali.
Kumbe huku pia the same thing tu huku.
Hapana, Ezekiel hajafika hapa.
Sikitapatana tu, haina issue.
Eh?
Hiyo tasort baadaye tu yake tu.
Na pia leo alikuwa ameni request nikutafute.
Mimi.
Yeah, that's why nilikuita. Alikuwa anataka sana kukutanisha wewe na Rose. Sijui kama tutampata sahi. And guys, we thank you for everything. Unaweza sema anything. By the way, this guy has been missing tangu akue nini, tangu akue msick. Ni sikuwa missing, alikuwa anafanya recover, ni ana recover na nini, pia ni msee wa shule. Watu pale walinidis sana, kisema sitaki kupeana namba yako.
Haina issue. God times is the best.
I was following his rules. Alikuwa amesema saa hiyo ni msick, hataki kunini mambo mengi. But anyway, you got the number from wherever you got it from. Thank you. Kama alini understand sawa, kama hukuni understand I just muendelea kwa sababu iwezi furahisha kila mwanadamu. So yeah.
Boss.
We are going to face Rose and Ezekiel later today. Ni later today ama ni late today? Whatever.
Tonight.
Si tonight, itakuwa usiku.
Okay.
Itakuwa majioni hivi nafikiri. So guys, we really appreciate. Thank you for everything. We do appreciate. One Kenya, one love.